Leo ni siku nyingine tunaendelea na zoezi letu la uchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa na maendeleo nchini kama ilivyo ada. Leo tutazungumza kuhusiana na muungano wa vyama vya siasa kama ambavyo baadhi ya vyama vya siasa vimeshafungua milango ya majadiliano ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama cha Umma, chama cha NCCR Mageuzi na baadhi ya vyama vingi ambavyo tayari vimeshatamka hadharani kwamba kama vyama vya siasa vinafungua majadiliano ya kuingia katika mazungumzo na vyama vingine vya siasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Sasa kuelekea kwenye muungano huu kama ambavyo vyama hivi vimetangaza hadharani, sisi kama wadau wa siasa na wachambuzi wa masuala ya siasa tuna majukumu yetu pia, moja ikiwa ni kutoa elimu na kutoa pia angalizo kwa vyama hivi, lakini pia Watanzania waelewe baadhi ya mambo ambayo inabidi yafuatwe kuelekea kwenye miunganiko hii ya vyama vya siasa. Mara nyingi duniani kote katika miunganiko hii huwa kuna hatua kuu tano kuelekea kwenye muungano ambao utakuwa una nguvu na wenye mafanikio. Hatua ya kwanza kabisa ni lazima kama chama cha siasa, kabla ya kwenda kwenye muunganiko wa chama kingine cha siasa, lazima chenyewe kiwe kina mifumo thabiti, kwa maana kijijenge kimkakati katika kukuza mahusiano yake ndani, lakini pia kukuza mahusiano yake katika jamii. Lakini sio tu hivyo, lazima pia viwe na uwezo ndani katika mifumo yao kuweza kujijenga katika kuweka ni agenda gani za msingi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa maana kuwa na ilani zao za vyama, lazima kila chama kiwe na ilani yake. Baada ya kuwa hivi vyama hivi tayari vipo thabiti kimifumo kwa ndani, tayari vimeshajenga kimkakati. Hatua ya pili huwa sasa kwenda kwenye majadiliano ya muungano. Sasa majadiliano haya pia ni lazima kila chama, kwa sababu tayari hatua ya kwanza ilishafikiwa, kila chama tayari kina ilani yake, lazima waainishe ni mambo gani ambayo ni vipaumbele ambayo inabidi kila chama ichukue mawili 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 au matatu matatu matatu. Baada ya hapo sasa muunganiko huu unakuwa una agenda ambazo zipo tayari kutoka kwenye vyama vyote, kama ni vyama vitatu, kama ni vyama vinne, kama ni vyama vitano na kadhalika. Sasa hatua ya tatu sasa ndo wanaingia sasa kwenye makubaliano rasmi na kuingia sasa kuwa muunganiko ambao unakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Hatua ya nne huwa ni kufanya kazi kwa pamoja. Na katika kufanya kazi kwa pamoja, principle namba 1 ni lazima kuwe kuna kuaminiana baina ya viongozi wa vyama hivi vya siasa. Kwa maana kila kiongozi kutoka chama A amwamini chama B, chama B amwamini chama C, chama C amwamini chama D, na chama D pia amwamini chama A, hivyo hivyo. Kwa maana viongozi wote ambao wapo kwenye ule muunganiko ambao kwa Kiingereza tunasema coalition au alliance, lazima wawe wanaaminiana. Na hatua ya tano sasa, baada ya kufanya kazi kwa pamoja, baada ya kuwa tayari wanafanya kazi kwa pamoja, lazima baada ya uchaguzi mkuu wafanye tunasema kwamba wa assess au wapime matokeo ya ule muungano. Sasa kila hatua katika hatua hizi tano huchukua miezi kati ya miezi 3 mpaka miezi 4. Lakini hatua ya kwanza ni muhimu zaidi, ile hatua ya chama kujijenga kimifumo yake ya ndani. Hatua hii huchukua miezi 3 mpaka 4. Hatua ya pili pia ni hatua muhimu sana ambayo ni ya kuingia kwenye majadiliano, nayo pia huchukua miezi 3 mpaka 4. Kwa hiyo hatua hizi mbili kubwa muhimu katika kufanya muunganiko wa vyama vya siasa huchukua si chini ya miezi 6 mpaka 7. Na kuna baadhi pia ya vyama duniani ambavyo vilifuata utaratibu huu na vilikuwa na miunganiko yao ilikuwa yenye mafanikio makubwa sana. Mfano katika nchi ambazo zimefanikiwa sana kwenye miunganiko hii ni Armenia. Armenia wao wana muunganiko wa vyama vya siasa ambao unaitwa My Step Alliance. Mbali ya Armenia pia kuna nchi ya Ugiriki.
Ugiriki wao muunganiko wao maarufu sana ambao pia umeleta mafanikio makubwa unaitwa Movement for Change. Mbali na Ugiriki, hapa kwetu Afrika nchini Tunisia wana muunganiko wao pia unaitwa Popular Front. Sasa jirani zetu tu hapa Kenya wao wana Jubilee Alliance, ambao Jubilee Alliance sasa walizindua rasmi muunganiko wao mwaka mmoja kabla ya uchaguzi. Kwa maana wao walizindua muunganiko wao mwezi Novemba 2016. Uchaguzi ukaja kufanyika mwezi Agosti 2017. Kwa ilikuwa ni kama mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu. Sasa miunganiko hii ndio miunganiko ambayo kimsingi huleta tija kubwa sana na yale malengo huwa yanafikiwa kirahisi, kwa sababu kwanza chama lazima kijijenge chenyewe ndani, kujiandaa kwenda kwenye muunganiko. Pili, sasa majadiliano haya lazima yawe shirikishi kwa vyama hivyo ambavyo vimekubali, na kwa kina wajadiliane mambo gani ya kuungana na mambo gani ambayo kila chama kitabaki na mambo yake binafsi. Kuanzia mwezi wa 6 ambao ndo hasa vyama hivi vya siasa vya upinzani vimetangaza kufungua milango ya majadiliano, mpaka mwezi wa 10 ni miezi minne tu. Kwa maana miezi hii minne wafanya hatua mbili kubwa. Hatua ya kwanza, vyama hivi vijiandae ndani, vijenge mifumo yao ndani na wakubaliane ndani. Alafu hatua ya pili sasa ndo waje kwenye majadiliano. Ni hatua mbili kubwa muhimu ambapo kimsingi sasa kutokana na historia, kutokana na uzoefu wa miunganiko ya vyama vya siasa ambayo imeleta mafanikio makubwa kwa muda huu wa miezi minne, ni muda mchache, ni muda mdogo sana. Sasa inawezekana muungano huu aidha usifanikiwe kabisa, au hata kama ikitokea wameungana, lakini utakuwa ni muungano dhaifu kuliko miunganiko mingine yote ambayo ilishawahi kufanyika. Kwa hiyo licha ya kuwa muda ni mdogo, lakini pia kuna sababu kadhaa ambayo inawezekana pia ikafanya muungano huu wa mwaka 2020 ukaingia kwenye rekodi ya kwamba ni muungano wa vyama vya siasa ambao ni dhaifu na usilete tija yoyote kulingana na malengo yao. Kwa sababu nyingine ni sababu ya kihistoria. Kwa jambo la kwanza, muda ni mfupi sana, lakini pia jambo lingine kubwa ambalo litakwenda kuyumbisha muungano huu ni jambo ni sababu ya kihistoria. Tukiangalia kihistoria, kuna vyama kadhaa ambavyo ndio kwa kiasi fulani wananchi wanavifahamu. Kuna chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao ndio chama kikuu cha upinzani nchini, lakini pia kuna chama cha CUF, Civic United Front, kuna chama cha NCCR Mageuzi cha Mzee Mbatia, lakini pia kuna chama ambacho kimechomoza tangu mwaka 2014, chama cha ACT Wazalendo. Kuna vyama vingine kama Chauma, NLD na kadhalika. Sasa kihistoria ACT Wazalendo hata mwaka 2015 haikuamua kujiunga kwa sababu ya historia ya kiongozi wa ACT Wazalendo dhidi ya Chadema. Ni ngumu sana kichambuzi, ni ngumu sana kwa ACT kujiunga na Chadema kwa sababu sote tunajua namna alivyoondoka Chadema na sote tunajua lengo kubwa la Zitto Kabwe ni kugombea urais. Sasa kuna mawili, aidha wafanye muungano huu wa vyama na ACT pia iwemo, ijiunge, kwa maana ya ijiunge na Chadema, wampe fursa ya kugombea urais, ambapo sioni kama kuna hilo jambo linaweza likatokea Chadema ikakubali Zitto ajiunge, wafanye muungano huu afu wampe fursa Zitto agombee urais, kwa sababu kila mmoja anafahamu tabia ya Zitto ikoje kihistoria. Lakini pia hapo hapo pia Zitto itakuwa ni ngumu yeye kuunganisha chama chake cha ACT Wazalendo kuungana na Chadema, akakubali kwenye nafasi ya urais awaachie Chadema waweke mgombea, kwa sababu tunajua hatakubali pia kupoteza ile ambayo yeye anaita fursa kule Zanzibar, ambapo tayari alishavuna wanachama kadhaa. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa muungano huu kutokea, kwa maana ya ACT Wazalendo na Chadema kihistoria. Lakini pia mbali na Chadema na ACT Wazalendo kuna chama cha NCCR Mageuzi hapa kwa pembeni, ambacho mpaka sasa tayari tumeshaona kuna wabunge kadhaa wameshatangaza kujiengua kutoka Chadema kwenda kujiunga na NCCR Mageuzi. Sasa itakuwa ni jambo ambalo la ajabu aliye kutokea kama hawa wabunge ambao tayari hawakubaliana kabisa na nyenendo Na utaratibu wa Chadema, wamekuja NCCR Mageuzi kwa sababu ambazo wamezitoa za kutokukubaliana. Leo hii tena chama hichi ambacho wao wamekuja kama ahueni yao tena wajiunge na kile chama ambacho wao wamekikimbia kwa sababu ya kutokukubaliana. Tayari tunaona kuna ugumu mwingine kati ya NCCR Mageuzi na Chadema. Lakini pia sio tu hivyo, kuna CUF hapo kwa pembeni pia. CUF pia kwa historia inawezekana ikawa ni ngumu sana kuaminika kwa sababu ya mwenendo. Hata pia hivi karibuni pia tumesikia baadhi ya wabunge wa viti maalum wamejiengua kutoka Chadema kwa sababu zao pia ambazo wamezisema, hawakubaliana pia na Chadema, wameenda pia CUF. Lakini pia hata hivyo pia tumeona pia ni kama kwa namna ambavyo CUF sasa hivi imekuwa ikiendeshwa ni kama tayari imekosa uaminifu, ile trust imepungua kwa viongozi wenzio wa vyama vya siasa, kwa maana ya viongozi wa upinzani. Tumeona hivi karibuni kwa maana ya mwaka 2019 viongozi kadhaa wa Chadema walijiengua wakaenda ACT kule Zanzibar. Kwa maana katibu mkuu wa CUF wakati huo Maalim Seif alijiengua na akajiunga na ACT. Kwa hiyo tunaona kabisa kihistoria ni kama kuna ugumu mkubwa sana kwa vyama hivi tena kukaa kwa pamoja na kukubaliana namna gani ya kuungana. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni muungano, ni muda. Sababu ya pili ni historia ya viongozi wakuu wa vyama hivi. Tukija kwenye chama cha Chaumma ambacho kinaongozwa na mzee Hashim S. Punda. Kitafiti wanachama wake nchi nzima inawezekana kabisa hakijafikisha wanachama hata 100,000 nchi nzima. Sasa pia ni ngumu kwa chama cha siasa ambacho tayari kimejijenga kama Chadema au ACT kwa kiasi au NCCR Mageuzi waseme kwamba sasa tuna muungano wa chama A na chama cha Chaumma, itakuwa ni ngumu. Kwa hapa pia tunaona pia uzito wa vyama vya siasa wenyewe pia imekuwa kidogo ni mtihani. Kwa muungano huu wa mwaka 2020 utakuwa mgumu sana kihistoria. Lakini pia mbali na hivyo kuna sababu ya tatu ambayo ni ajenda. Mwaka 2020 tumeona hata wakati wanafungua majadiliano wao ajenda yao kubwa ni kutoa CCM madarakani. Kutoa CCM madarakani haijawahi kuwa ajenda ya miunganiko ya vyama vya siasa au kutoa chama chote ambacho kipo ni chama tawala. Miunganiko duniani kote ya vyama pinzani vya siasa, kwa maana kwamba vishindane vitoe chama tawala madarakani au itoe chama tawala madarakani. Ajenda ya kukitoa chama tawala madarakani haijawahi kuwa ni ajenda ya kusimamia kwenye vyama hivi ambavyo vinaungana. Lazima kuwe kuna ajenda ambayo inawaunganisha. Mfano mwaka 2015 ajenda yao haikuwa kuitoa CCM madarakani, ajenda yao ilikuwa tupiganie haki, ndio akaunda Ukawa. Sasa mwaka huu ni kama vyama vyote havina ajenda ambayo inashikika. Kila chama kinasema kwamba mimi nafungua majadiliano ili kusudi tuitoe CCM madarakani. Baada ya kuitoa utafanya nini? Hawasemi. Sasa tukiona kuna muunganiko wa vyama ambao ajenda yao ni kukitoa chama A madarakani waingie B, na hawasemi wakati huo wao B watafanya jambo gani jipya kwa Watanzania. Kidogo kichambuzi na kwa historia ya vyama vyote duniani ambavyo huungana, mimi kama mchambuzi sioni kama kuna mwanga mkubwa kwenye vyama hivi vya siasa katika muungano wao ambao utakwenda kufanyika kama wataweza kuungana mwaka 2020.